Uliniuliza swali ngumu. Uliniuliza swali ngumu sana. Uliniuliza mbona the more unaomba ndio the more vita inakuwa kali. Are together? Nani atajibu hiyo? Eh? Hebu leta leso. Leta leso. Umfunge tu na asiresist. Umfunge tu na asiresist. Sawa? Na umuache tu akaage hivyo hivyo. Okay, for as long as anaendelea kukaa hivi, kuna vita. Tumeelewana? For as long as ako vile aliambiwa akae, hakuna. So unaendeleaga tu na maisha juu hujawahi jua hata umefungwa, wewe unadhaniaga ni mikono yako inakaaga nyuma. Sasa umekuja umekutana na nguvu za Mungu, umefunguka akili. Oh, kumbe hivi naishi sivyo inafaa. Umeanza kuresist. Sasa anza kujaribu kujikutua mpaka uone ujaribu kuji. Wewe mwenye ulifunga ukiona anajifungua utanyamaza pale? Utajaribu nini? Ni wangapi wamelima kondoo, wameifuga kondoo kwao? Ukifunga kondoo asubuhi anaga kierere. Unaenda hata unaweza funga na peg ukiwa tu umegonga mara moja pa. Lakini kukikaakaa kidogo kondoo huanza kujivuta. Usiporudi ugongelee ile peg, yule kondoo atatoka aende, utamkuta kwa barabara na kamba. Si ni kweli? Kile ufanya vita ianze kuinuka sana wakati umeanza kuomba, mpaka zingine unaweza dhania mutakufa. Inakuwaga ni juu umeanza kuresist kukaa mahali ulikuwa umeambiwa ukae. Naye shetani anajaribu juu chini urudi pale aweze kukaza zaidi. Umenielewa? Sasa ndio kwanza kuna mambo usipoyaelewa. Okay, mumeika huko hapa wakati wa deliverance unasikia pepo ikisema pesa nimeachilia, kazi nimeachilia. Ukitaja ndoa, hiyo hapana, hiyo sasa labda tumuue. Mbona shetani hana haja na hii na ile, lakini kuna kitu fulani. Are you together? So huyu brother, for as long as ametii kifungo. Neno tumesoma Isaiah 51 verse 23 inasema, walisema waliweka chini na wakasema kaeni hapo tuwakanyage. So for as long as umekubali kukaa, watakuwa kazi yao tu ni kupita wakienda. But the moment umeanza kuamua kuinuka hapo, lazima akipita akute barabara yake haiko vile aliiacha, atajaribu kuipiga itoshee. Sasa hiyo ndio vita ya kiroho inainukaga sometimes wakati umeanza kufunga ama kuomba. People think when you fast ati hiyo sasa mfungue, fungua asikae hivyo sana. Na hakuna siku yenye mwenye kukufunga anaweza kukufungua willingly. Ati amekuhurumia? Hapana. Hawezi. Hawezi ati amekuhurumia. Umenipata? Wa kukufungua akufunguagi kwa sababu ya huruma. Shetani hana huruma. Lazima alazimishwe. Hakuna vile Farao angekaa hivi aseme, na si inaweza kuwa vizuri sana hawa watu wakiwa kwao, tokeni muende. No. Mungu anasema haezi waachilia na ataresist. Kwani hii maombi unaomba kwani imezidi ile, kwani imezidi mpaka Mungu mwenye alikuwa anaambia Musa, enda uambie Farao aachilie watu wangu, najua atakataa lakini itabidi nitaachilia mkono wenye nguvu. Aliresist mara ngapi? Aliresist mara 10. 10 times. Hata hii ya 10 ni vile walimezwa na bahari, Farao akarudi. Shetani aachiliagi hivi hivi tu mnafikiria. Haya, nimeishi kuwasomea neno kitabu cha Marko mlango wa 3. Marko. Yesu akasema hivi, hawezi mtu akaingia kwa nyumba ya mwenye nguvu. For example, ulikuwa umefunga huyu, si sasa amefanyika mali yako. Siwezi kuja nichukue huyu mtu nitoke na yeye nisipo kwanza kukufunga wewe, nisipo deal na wewe. Kukushinda ndio huo inafanya huyu awe. Are you together? Sasa ukajaona vita bado inaendelea, mwenye kufunga hilo jambo haujamzidi, bado vita inaendelea. Umepata mpaka hapo? Mbona Elia, okay, swali, ilikuwa mapenzi ya Mungu Israeli kunyeshe? Was it the will of God? Sababu watu wameteseka sana, si ni kweli? Miaka 3 na nusu. Lakini mbona wakati Elia alipiga magoti kuomba haikunyesha ya kwanza?
Why didn't it rain? And it was the will of God. First time, second time, fourth time, sixth time, mara ya saba ndio kulitokea kawingu hivi. Are you together? Kuna okay, si ni Mungu alikuwa anataka Jericho izame. Mbona ilikuwa anawaambia endeni mzunguke day 1 mrudi. Day 2, day 5, day 6. Day 7 mzunguke mara saba. Why? Mambo ya rohoni yako na gharama zake. Yako na gharama zake. Na lazima ndio hilo neno nilikuwa nawaambia, uwezi ukafungua mtu not unless kwanza ushinde ule mwenye alimfunga. Na hiyo vita lazima kuwe na subira. Pole pole. Ndio maana kuna kitu Yesu anakuja anaambia Peter, Peter anamuuliza mbona hii pepo hatukutoa? Anamwambia wengine kama hawa. Hivyo kuna pepo wa maombi ya siku moja. Unatoka hivi unaenda unapata kazi. Ya huyu kama huyu si maombi ya siku moja. Wai. Mwenye anamfunga yale mambo alimfanyia na kwamba hadi wa leo anafuatilia. Unaelewa? Sasa ni kama seesaw. Nikamfunza the other side the other day ni seesaw. Nani atalemea mwingine? Inaendaga hivyo mpaka wakati unamzidi. Ndio maana unaweza pewa na Mungu mpaka tarehe. Akwambia utaingia kazi tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe 1 ikifika, kumbe kulikuwa na counter, kulikuwa na reaction the other side walipojua kile kiko mbele. Sasa inakuwa ni vita ya. Sasa hiyo vita unaona Mungu amekupa ushindi mmoja. Sasa saa hii tuko kwa hii vita ya nayo huwezi uka copy paste victory ya uicopy paste kwa hii. Hauwezi sema juu tulishinda Wafilisti sasa Wajebusi hebu ondokeni. Neno lisema nitawapa malaika wawalete kwa Wajebusi, mupigane hiyo mumalize. Mkuje kwa Wahiti mumalize. Mkuje kwa Waperizi. Inakuwa ni one battle unashinda, una gain victory, unasonga hivyo. Keep fighting.